Asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya mchana, na moja kwa moja mchana huu twende tukaangalie ambayo yanaendelea kule Mashariki ya Kati, ambapo tunaambiwa kwamba Marekani pamoja na washirika wake wametoa wito wa kusitishwa kwa mapigano katika mpaka wa Lebanoni pamoja na Israeli. Wanasema kwamba washirika wakiwemo Marekani, Uingereza pamoja na Umoja wa Ulaya wametoa wito wa kusitishwa mapigano kwa muda nchini Lebanoni kufuatia kuongezeka kwa mapigano kati ya Israeli pamoja na Hezbollah. Umoja huo wenye wanachama 12 umependekeza usitishwaji wa vita mara moja kwa siku 21 ili kutoa fursa kwa diplomasia kuelekea kukamilika kwa suluhu za kidiplomasia na kusitishwa kwa mapigano huko Gaza. Katika taarifa ya pamoja walisema kwamba uhasama huo hauvumiliki na unaleta hatari isiyokubalika na ya kuongezeka zaidi kwa vita hadi maeneo mengine katika ukanda ambao hayako na maslahi ya watu wa Israeli au Lebanoni. Hili linawadia baada ya mkuu wa jeshi la Israeli kuambia wanajeshi wake kwamba mashambulizi makubwa ya anga nchini Lebanoni yakilenga Hezbollah yanaweza kufungulia njia ya kuingia katika maeneo ya adui. Matamshi ya Luteni Jenerali Halevi ni dalili ya wazi kabisa zaidi kutoka kwa viongozi wakuu kwamba uvamizi wa ardhi huko Lebanoni unaweza kuwa umekaribia. Taarifa hiyo ya pamoja imetiwa saini pamoja na Marekani, Australia, Kanada, Umoja wa Ulaya, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Japani, Saudi Arabia, Umoja wa Falme za Kiarabu, Uingereza pamoja na Katari. Wanasema kwamba ilifuatia mkutano wa viongozi wa dunia katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York. Walisema kwamba ni wakati wa kuhitimisha suluhu za kidiplomasia ambayo litawezesha raia katika pande zote za mpaka kurejea makwao kwa usalama. Diplomasia hata hivyo haiwezi kufanikiwa huku kukiwa na ongezeko la mzozo huo. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba kiongozi wa upinzani wa Israeli Yair Lapid amesema kwamba Israeli inapaswa kukubali pendekezo la kusitisha mapigano la Biden pamoja na Macron, lakini kwa siku 7 pekee. Mtazamo huo haungwi mkono na Bezalel, waziri wa fedha katika mlengo mkali wa kulia katika serikali ya Benjamin Netanyahu. Anasema kwamba Hezbollah isipewe muda wa kujikwamua na kwamba njia pekee ya kuwarudisha wakazi ambao wamekimbia makazi yao kaskazini mwa Israeli ni kujisalimisha kwa Hezbollah au vita. Anasema kwamba kampeni ya Israeli inapaswa kuisha katika hali moja tu, kusambaratisha Hezbollah na kumaliza uwezo wake wa kudhuru wakazi wa kaskazini. Mpenzi mtazamaji, tutoke huko Mashariki ya Kati twende tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba mfungwa ambaye alihukumiwa kifo kwa muda mrefu zaidi duniani ameachiliwa huru. Mzee wa miaka 88 ambaye ndiye ni mfungwa aliyehukumiwa kifo kwa muda mrefu zaidi duniani ameachiliwa huru na mahakama ya Japani. Iwao Hakamada ambaye amekuwa akisubiri kunyongwa kwa zaidi ya nusu karne alipatikana na hatia mwaka 1968 kwa kumuua bosi wake, mkewe pamoja na watoto wao wawili vijana. Hivi majuzi anakuambia imekubaliwa kesi yake kusikilizwa tena huku kukiwa na tuhuma kwamba wachunguzi wanaweza kuwa walimsingizia ushahidi ambao ulisababisha ahukumiwe kwa mauaji ya watu wanne. Uamuzi huo unahitimisha mojawapo ya kesi ndefu na maarufu za kisheria nchini Japani. Mnamo mwaka wa 2014 mzee huyo aliachiliwa kutoka jela na kuruhusiwa kusikilizwa tena na mahakama ya Japani baada ya mawakili katika upande wa utetezi kuonyesha kuwa DNA ya kutoka kwa chembechembe za damu iliyopatikana kwenye nguo ambayo inadaiwa kuvaliwa na muuaji haikulingana na yake. Tangu wakati huo amekuwa akiishi chini ya uangalizi wa dada yake kutokana na hali yake ya akili kuwa ni mbaya. Kesi za muda mrefu za kisheria zilimaanisha kwamba alichukua hadi mwaka wa jana kwa kesi hiyo kuanza tena, na hadi leo hii Alhamisi asubuhi kwa mahakama kutangaza kama mzee huyo atafutiliwa mashtaka au hatanyongwa kabisa. Mzee huyo ni mfungwa wa tano tu kati ya hukumu ya kifo kupewa fursa ya kesi kusikilizwa upya katika historia ya baada ya vita nchini humo.
Na tukaangalia taarifa nyingine pia, tunaambiwa watu wawili wamekamatwa baada ya mwanamke kufariki akiongezewa makalio. Watu wawili wametiwa mbaroni kufuatia kifo cha mwanamke ambaye anasadikiwa kufanyiwa urekebishaji wa kuongeza makalio uliohusisha upasuaji. Alice Webby mwenye umri wa miaka 33 alifariki katika hospitali asubuhi ya Jumanne baada ya kuanza kuhisi vibaya. Polisi katika eneo hilo wamesema kwamba walipigiwa simu na huduma ya ambulance majira saa 11:35 eneo siku ya Jumatatu, na uchunguzi unaongozwa na timu kuu ya upelelezi pamoja na uhalifu. Watu hao wawili waliokuwa wamekamatwa kwa tuhuma za kuua bila kukusudia wameachiliwa kwa dhamana ya polisi. Safe Fence, sajili ya kimataifa ya wahudumu wa afya ambao imeidhinishwa, ambao pia hutoa matibabu ya vipodozi yasiyo na upasuaji, imesema hiki ni kisa cha kwanza cha kifo kilichoripotiwa na urekebishaji ambao wa umbo kwa njia isiyo ya upasuaji nchini Uingereza. Matibabu yameratibiwa ili kufanya makalio kuwa ni makubwa zaidi, mviringo zaidi, au kuinuliwa na kuwekwa mafuta au matibabu maalum ambayo mtu hudungwa kwenye makalio ili kubadilisha ukubwa au umbo. Wakati urekebishaji wa umbo usio na upasuaji sio kinyume cha sheria nchini Uingereza, mwaka jana halmashauri ya jiji ilizuia kampuni kutekeleza utaratibu huo baada ya kubaini hatari ambazo zinahusiana na michakato yao, ikiwa ni pamoja na kuganda kwa damu, magonjwa ya bakteria na uwezekano wa tishu za mwili kuacha kufanya kazi. Mamlaka tano za mitaa huko Exeter pamoja na Groves zilifuata mkondo huo na zimepiga marufuku kampuni fulani kutekeleza mchakato wa urekebishaji wa umbo kwa njia isiyo ya upasuaji katika eneo lao. Na tunaambiwa kwamba Elon Musk hakualikwa kwenye mkutano mkuu wa uwekezaji wa Uingereza. Mtu tajiri zaidi duniani Elon Musk hajaalikwa kwenye mkutano wa kimataifa wa uwekezaji wa serikali ya Uingereza, ikiwa ni hatua ya kujibu ujumbe wake kwenye mtandao wa kijamii wakati wa ghasia za mwezi uliopita, kulingana na uelewa wa BBC. Mjasiriamali huyo wa teknolojia aliweka kwenye mtandao wake wa X ambao zamani ulijulikana kama Twitter ujumbe akitabiri vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Uingereza na kumshambulia mara kwa mara waziri mkuu. Mkutano wa kilele mwezi Oktoba ni wakati muhimu ambapo waziri mkuu Starmer anatumai kuvutia makumi ya mabilionea na mabilioni ya fedha kwa ajili ya biashara kutoka kwa wawekezaji wakubwa duniani. Bwana Musk alihudhuria hafla ya mwaka jana na kuchukua jukumu la muhimu kabisa katika mkutano wa akili memba, ikiwa ni pamoja na mazungumzo ya kusisimua ya pembeni pamoja na waziri mkuu wa wakati huo Rishi Sunak. Wakati wa ghasia za mwezi Agosti, tajiri huyo baadaye alishirikisha na kufuta maoni yake kuhusu fikra za jamaa wa Uingereza kujenga kambi za kizuizi katika visiwa vya Falkland kwa ajili ya waasi kwenye mtandao wa X, jukwaa ambalo analimiliki.